Nimetoa mfano wa Bariadi, zilikuwa zinatosha kutengeneza kilomita 22 hadi 23 za barabara za lami, leo zinatengeneza kilomita 4.5. Juzi Mheshimiwa Waziri Mkuu ameenda kuangalia tu yale mafuta yanayoingia nchini. Kampuni ya Puma na kampuni ya Oryx zote zile serikali ina share ya 50%. Iliyobaki ndiyo share ya makampuni yao ya mafuta. Kwa hiyo ni 50 kwa 50. Ameenda kule kitu kinachoitwa flow meter ambacho ndicho kinaruhusu kupima mafuta yanayoingia nchini. Ujue mafuta yanayoingia nchini ni kiasi gani. Miaka 5 hakifanyi kazi. Kwa hiyo mafuta yamekuwa yakiingia katika nchi yanagawiwa kwa watu, na ndiyo maana mnaona ukitoka Dar es Salaam kwenda Kibaha kila mahali kuna sheri. Zile fedha zingeweza kununua madawa ya wananchi, zile fedha zingeweza kusomesha watoto bure, hizo fedha zingeweza kutengeneza barabara hata flyover za kila aina. Hiyo ndiyo Tanzania tuliyoikuta sisi awamu ya 5. Najaribu kutoa mifano hii, ni michache sana. Ningeweza kutoa mifano hii ni mingi ya kila aina. Nimeenda hospitali Muhimbili juzi, nimekuta wakina mama wakanisimamisha, wakaniambia, Mheshimiwa Rais, nenda ukaangalie kwenye wodi ya wakina mama. Mara ya kwanza nilienda upande mwingine, sikujua huko wodi ya wakina mama ikoje. Wasaidizi wangu wakaniambia usiende, nikawaambia ninaenda huko huko. Nilipoenda niliyoyakuta ni maajabu. Wodi namba 36 maji yalikuwa yanavuja ya kutoka chooni yamesambaa mpaka kwenye sakafu. Wakina mama wale wamelala kwenye magodoro, unakuta godoro moja kuna watu watano. Hiyo ndiyo Tanzania. Lakini wakati unaenda kule Muhimbili, jirani kuna jengo ambalo linahudumiwa, linatumika kama ofisi ya uzazi na watoto, lina wafanyakazi 70. Ni jengo la ghorofa 3 hadi 4. Lakini ukisogea mbele zaidi kuna jengo ambalo lilianza kujengwa tangu awamu ya pili, enzi za Mwinyi, jengo la ghorofa 4 halijaisha. Mwinyi hakulimaliza, akaja Mzee Mkapa hakulimaliza, akaja Kikwete hakulimaliza, na sasa niko mimi bado halijaisha. Contractor anaitwa Masasi Construction Engineering. Lakini viongozi wote Muhimbili wapo, wameshindwa kumfukuza. Mimi nilipokuwa Wizara ya Ujenzi nikiwa waziri tu nilifukuza makandarasi 3,000. Sijawahi kuona jengo la ghorofa 3 hadi 4 likajengwa zaidi ya miaka 20. Nafikiri limechukua rekodi duniani. Lile jengo linaweza kubeba watu 342. Leo lina watu 100 wameweka kwenye ground floor, maji hayajawekwa, umeme hakuna, ni aibu. Lakini pale pale Muhimbili kuna jengo la Moi jipya ambalo linajengwa na kampuni moja ya China, ni la ghorofa 6.
Nalo limejengwa kwa zaidi ya miaka 4, halijaisha mpaka leo. Pana mabishano ya namna ya kumlipa huyo kandarasi. Kandarasi anadai bilioni 9, wao wanataka wamlipe kiasi gani? Wamechukua tu wagonjwa wachache, floor ya kwanza na ya pili na ya tatu. Floor ya juu kule hakuna watu kwa sababu jengo halijakamilika. Jengo lile lina standby generator bado haijafungwa. Hiyo ndiyo Tanzania. Kwa hiyo ndugu zangu wazee wa Dar es Salaam, tunapochukua hatua sisi viongozi mliotuchagua, sisi si wakatili sana. Tunawawakilisha ninyi uchungu wenu. Ili Tanzania iwe njema. Ninafahamu mawaziri wangu wanafanya kazi nzuri sana. Wanajifunza lakini wanaendelea kufanya kazi. Ninawapa muda na ninyi muwape muda, lakini na mimi mnipe muda tuweze kushughulikia hizi changamoto ambazo ni kwa ajili ya taifa hili. Kwa Muhimbili, kwa sababu nimefika mimi mwenyewe na niliahidi kulitatua hilo tatizo, na bahati nzuri waziri yuko hapa. Nimeshatoa maagizo. Lile jengo linalotumika kama ofisi kwa ajili ya uzazi na mpango sijui wa watoto na kadhalika, kama ofisi ambapo lina watu kama 70, ndani ya siku 2 ile ofisi ihame yote. Sasa waziri na katibu mkuu watajua watawatafutia wapi, kwa sababu ni ofisi kama ilivyo ofisi ya waziri, wakiweza wakakae pamoja na ofisi ya waziri na katibu mkuu pale Wizara ya Afya. Lakini ndani ya siku 2 hizo hizo pawe pameshajaa vitanda. Wale wakina mama waliokuwa wanalala chini wahamie kwenye jengo hilo jipya la pili. Lakini nina uhakika lile jengo linalojengwa na Masasi Construction pamoja na lile lingine, kama kuna matatizo ya pesa, pesa ipo. Lakini kama ni tatizo la kandarasi, afukuzwe kwa mujibu wa sheria za makandarasi namba 17 ya mwaka 97. Tukianza kuvumilia na kulea huu uzembe, hatutafika. Tusipoanza sisi kuchukuliana hatua, hatutafika. Tanzania itakuwa ombaomba wakati tulitakiwa sisi tuombwe. Ninawaomba wazee wangu, katika kipindi hiki, na sisi tunakiita kama kipindi cha mpito, mtuvumilie. Kama ni majipu tutayatumbua kweli kweli. Likiota hapa tutalitumbua, likihamia huku tutalitumbua, likienda kichwani tutalitumbua, likienda mgongoni tutalitumbua, likienda kifuani tutalitumbua, ili majipu yote yaweze kuisha na Tanzania iende mbele. Nchi ya Tanzania haiwezi kaendelea bila kuwa na mapato yake. Lakini ni ukweli wafanyabiashara wengi wamekuwa wakikwepa kulipa kodi. Tumeanza. Mara ya kwanza tulipoanza kuchukua hatua, fedha ziliongezeka tukapata trilioni 1 point something. Mwezi uliofuata tukakusanya trilioni 1.592. Na mwezi uliopita tulikusanya trilioni 1.063. Tunataka hizi fedha tunazozikusanya ziende kuhudumia wananchi wa maisha ya chini. Hiyo ndiyo Tanzania tunayoitaka katika awamu ya 5. Hiyo ndiyo Tanzania tunayoitaka. Kwa hiyo Mzee Mkali, na jina lako ni Mkali, nafikiri ni maana ile ile ya kuwa mkali. Sisi hatutafikia ukali wako, tutakuwa wakali wa kadiri, lakini tuhakikishe nchi inaenda. Zipo kejeli nyingi, wanasema nguvu ya soda. Hata kama ni soda ukiweka gongo utalewa. Kwa hiyo hii ni soda special ambayo tumedhamiria kwa ajili ya kufanya kazi kwa ajili ya Watanzania. Haiwezekani nchi tajiri kama hii ya Tanzania tunakuwa omba omba. Haiwezekani. Na ndiyo maana katika makusanyo tu ya muda ambayo tumeanza kuyakusanya, tumeanza kuyaelekeza kwenye maeneo ya maendeleo. Palikuwa na mradi wa Kinyerezi tu ambao umekwama tangu mwaka 2012. Wafadhili wa Japani walitoa dola za Marekani milioni 292. Tulitakiwa tuchangie asilimia 15 ili katika gridi ya taifa ziongezeke megawatt zaidi ya 240. Fedha hizo tumezitoa. Wajapani, kampuni ya Sumitomo imeshaanza kufanya kazi, na mwezi unaokuja tunakwenda kuweka jiwe la msingi.